Leo ni Mei 3, 2024. Karibu sana Local Content, tukiziangazia habari zinazoihusu Manchester United ama unaweza ukawaita Red Devils. Kwa siku kadhaa hivi kumekuwa na taarifa kwamba huenda Manchester ikauza wachezaji wake wengi zaidi kutoka kwenye kikosi chao ili kuweza kufanya marekebisho makubwa zaidi, na hii taarifa ilikuwa imeweza kuelezwa na vyanzo mbalimbali vya habari vya hapa Uingereza, lakini pamoja na sehemu nyingine duniani kote. Taarifa hii ilichukua sehemu kubwa, lakini hatimaye meneja Erik ten Hag, Mholanzi huyu, amekanusha taarifa hizo na kusema sio kweli kwamba sehemu kubwa kikosi cha Manchester United kitakwenda kuuzwa ili kuweza kufanya marekebisho makubwa. Ten Hag amesema taarifa hizo ni mzaha na sio za kweli, ni taarifa ambazo zimekuwa zikiandikwa na waandishi wa habari ili kuweza kupata tu habari za kuwafikia walengwa wao, lakini sio taarifa rasmi na sio za kweli kutoka ndani ya Manchester United. Ilikuwa inaelezwa na wachezaji watatu peke yake ndio ambao huenda wana uhakika wa kusalia, Rasmus Hojlund, Alejandro Garnacho pamoja na Kobbie Mainoo, kwamba wana uhakika zaidi, lakini wengine wote huenda wangeweka sokoni. Na ilielezwa hata story ya Rashford kwamba Manchester itapokea ofa yoyote nzuri kuweza kumuuza Rashford, lakini kwa mujibu wa Erik ten Hag anasema hizo taarifa ni kama utani au mzaha hivi ambao unafanyika, lakini sio taarifa za kweli kabisa. Na akizungumzia kwa undani zaidi, Erik amesema karibu kila dirisha Manchester imekuwa ikihusishwa na wachezaji karibu 200 kuhusishwa nao kuweza kusajiliwa ama kuvutiwa na Manchester United, lakini hali kadhalika pia imekuwa hivyo hivyo kwamba Manchester itamuuza huyu, Manchester itamuondosha yule na ataondoshwa mtu fulani, lakini sio kweli kabisa. Kwa hiyo Manchester haitofanya mabadiliko ambayo yanazungumzwa na vyanzo vingi vya habari ama vyombo vingi vya habari ambavyo vinatoa taarifa kuihusu Manchester chini ya umiliki mpya, na kwamba Ineos wanataka kufanya mabadiliko makubwa ya kubadilisha sehemu kubwa ya kikosi. Hii ni kwa mujibu wa Erik ten Hag ambaye ndio meneja mpaka sasa wa Manchester United. Lakini Ten Hag pia amezungumzia nini wanatarajia kukifanya au nini kifanyike kwenye sama ili kuweza kufanya maboresho. Ten Hag ameeleza kwa uzuri kabisa na akisema watafanya kazi kubwa au kazi kubwa inatakiwa kufanyika ili kuweza kufanya usajili mzuri katika dirisha linalokuja. Lakini licha ya hivyo amezungumzia kwa majeruhi huenda imewakwamisha kwa kiasi kikubwa. Lakini moja kati ya vitu vizuri ambavyo Ten Hag amevizungumza ambavyo kwa siku za hivi karibuni sijai kumsikia akivizungumza zaidi ya kuonekana anasifia, anasema bado wako kwenye below standard, standard ambayo wako nayo iko chini sana, sio level ambayo inaweza kukompiti. Kwa hiyo wanahitaji sama kwenda kufanya usajili mzuri, lakini pia kuepuka majeruhi, na hii itachagizwa na timu nzima ya madaktari pamoja na watu wa mazoezi wa Manchester ili kuhakikisha wachezaji wengi wanaweza kuwa fiti. Hii inawafanya sasa Manchester kusubiri mpaka dirisha kubwa la usajili majira ya sama ili kuona wanakwenda kufanya nini. Kwa haya ndio maelezo kutoka kwa Erik ten Hag, meneja wa United, akizungumzia swala zima la mabadiliko makubwa ndani ya Manchester ambayo yamekuwa yakizungumzwa. Lakini mbali na hilo, jana Antoine Martial alirejea kwenye mazoezi ya Manchester United na kwa taarifa zilizopo Antony huenda akapata nafasi katika michezo iliyosalia kama atakuwa fiti kwa 100%, lakini urejeo wa Antony uwanjani haumfanyi Antoine kuto kuondoka mwishoni mwa msimu. Antoine tarehe 30 ya mwezi Juni mkataba wake utakuwa unamalizika. Kwa hiyo Manchester rasmi watakuwa wanaachana na Antoine Martial kama mchezaji huru, na ni mmoja kati ya wachezaji ambao sasa watakuwa wanaondoka Manchester baada ya misimu karibuni misimu 9 hivi ya kuwatumikia Manchester United. Antony atakuwa anaondoka na kwenda kutafuta malisho mengine sehemu nyingine. Kwa hiyo kumuona Antony anarejea mazoezini ni jambo bora zaidi, lakini Ataondoka kama free agent msimu huu utapokuwa unamalizika. Mbali na hilo, taarifa pia nyingine muhimu ni kwamba Erik ten Hag ataendelea kusalia kuwa meneja wa Manchester United mpaka msimu ujao, na hii ni taarifa ambayo ipo zaidi na siku ya leo imekuwa ikiongezeka ukubwa kwamba Erik atakuwa anasalia, na hii ni baada ya Ineos kuona matatizo mengi ambayo yapo kwa sasa ndani ya United, hususan kwenye kikosi au matokeo yanatokana na changamoto ambazo ziko nje ya uwanja. Kwa hiyo wanaona kama Erik huenda akasalia msimu ujao. Hii inakuja baada tu ya kuonekana kwamba mmiliki mpya Ratcliffe amekuwa haridhiki sana na matokeo na amekuwa haridhishwi na mwenendo wa Erik ten Hag, lakini sasa kwa namna ya assessment ambayo imefanywa kwa mujibu wa taarifa ni kwamba matatizo mengi ya United yako nje ya uwanja kuliko meneja na kile ambacho kinaendelea kwenye matokeo. Kwa hiyo meneja Erik ten Hag atakuwa anaendelea kusalia kuwa meneja wa United mpaka msimu ujao. Hili ni jambo la kuupa muda wakati na kusubiri kuweza kuona nini kitafanyika. Lakini taarifa nyingine ambayo itakuwa ni taarifa ya mwendelezo na imekuwa ikiendelea ni kuhusiana na tetesi za usajili. Inaelezwa Manchester wameweka kipaumbele chao kwenda kumsajili mwanamdogo Michael Olise kutoka klabu ya Crystal Palace na watakuwa tayari kulipa kiasi cha pauni milioni 50 mpaka 60. Hii ni kulingana na ile buy clause out ya mchezaji ambaye tukumbuke Michael Olise alisaini mkataba wa miaka 5 na Palace na bado ana muda wa kuitumikia Palace. Hivyo inaelezwa kwamba Manchester watakuwa wao wanakwenda kumtafuta Michael Olise kuja kujiunga na Manchester. Lakini hapa kuna swali la kujiuliza, kama unamtafuta mtu anayecheza winga, kwa nini ukalipe paundi milioni 50 ama 60 ile hali kuna mchezaji wako yuko Getafe anafanya vizuri, Mason Greenwood? Hakuna haja ya kumrejesha Mason Greenwood ili aweze kuja kucheza hiyo winga ambayo anaweza kucheza vizuri, na Greenwood amekuwa ni mmoja kati ya wafungaji wazuri kwa siku za hivi karibuni. Niambie kupitia maoni yako hapo chini, wewe fan United. Je, unafikiri kuna haja ya kwenda kuspendi 50 au 60 ili hali kuna mtu kama Greenwood ambaye mahakama ilishamaliza kesi yake na mtu ambaye alionekana ameingia naye kwenye matatizo, wana mtoto kwa sasa na wanalea mtoto wao na maisha yanaendelea. Kwa nini United iendelee kuteseka au kutumia fedha kwenda sokoni kuleta mtu mwingine ili hali kuna mchezaji wa kariba ya Greenwood ambaye yupo? Lakini ukiachana na hilo la Michael Olise kwamba ndio kipaumbele cha United kwenye usajili, inaelezwa pia Adrien Rabiot kutoka Juventus ambaye atakuwa mchezaji huru mwishoni mwa msimu. Manchester atakwenda pia kutafuta saini yake, na ukikumbuka msimu uliopita, sama iliyopita, United walikwenda kugonga hodi Juventus kumtaka Rabiot, lakini kulishindwa kufikia mwafaka kati ya kambi ya Rabiot ambayo inaongozwa na mama yake mzazi na Manchester United, na dili likawa limevunjika. Inaelezwa Bayern Munich ndio klabu pekee ambayo imeonyesha nia mpaka sasa. Kwa hiyo wao ndo huenda wakawa wanavutana na United kuweza kumwania mchezaji huyu wa kimataifa wa Kifaransa ambaye Manchester wanamwangalia, na inaelezwa kwamba kwa nini wanamtazama Rabiot ni kutokana na uzoefu na namna ambavyo Ten Hag amekuwa anavutiwa na mchezaji huyu, na inaelezwa hii ni kwa sababu Sofyan Amrabat atakuwa anaondoka kurejea Fiorentina mwishoni mwa msimu baada ya mkopo wake kumalizika na kutokana na mambo kutokuridhishwa na kiwango chake. Lakini Christian Eriksen pia inaelezwa atakuwa anaondoka mwishoni mwa msimu akiwa ni maji ya jioni. Hali ya Casemiro kubakia ama kutokubakia kwenye dauti, inaelezwa kuna timu kadhaa kutoka Uarabuni zinamhitaji, lakini Galatasaray kutoka nchini Uturuki, Waturuki wa Galatasaray wametajwa kwa siku za hivi karibuni kwamba wanamhitaji Casemiro. Kwa hiyo sehemu ya kiungo inaonekana huenda ikapungua watu wengi zaidi. Anabaki bwana mdogo Kobbie Mainoo. Scott McTominay bado amekuwa haaminiki sana, japokuwa amekuwa akiisaidia timu. Kwa hiyo inaonekana kama Rabiot ni mtu sahihi ambaye anaangaliwa kuelekea katika dirisha kubwa, na huenda akawa mchezaji ambaye thamani yake si kubwa sana kwa sababu atakuwa mchezaji huru. Kwa hiyo Manchester Italipa tu gharama zile ambazo zinamhusu mchezaji, hakutakuwa na fee ya kuweza kumnunua kutoka Juventus. Kwa hizo ndo taarifa za siku ya leo Mei 3. Najua kabisa mashabiki wa Manchester kikubwa wanachokisubiri kwa sasa ni kuona usajili, kwa sababu msimu huu msimu unaweza kusema kwamba umekwisha kumalizika pasipokuwa na mazuri sana. Kuna nafasi ya kombe moja tu mbele ya Man City. Ni mechi ya kusubiri pia kama itatokea la kutokea. Hizo ndio taarifa za muhimu kwa wakati huu kuwahusu Red Devils Manchester United.